Ili utambue mahali ambako unakosea, ili uelewe mahali ambako pamepungua, lazima kwanza uone dalili. Dalili ya kwanza, ngoja nikuonyeshe dalili. Dalili ya kwanza, kupunguza au kuacha ibada. Kupunguza au kuacha ibada, au kuona uzito au kavu ukiwa kwenye ibada. Yaani niko hapa na hudumu, kuna mtu watu tunabubujika, yani haoni chochote, haoni kitu, haoni kinachoendelea. Yaani anaona kama amekuja ofisini, amekuja kutoa taarifa. Yaani anaona hamna chochote kinachoendelea. Sasa zile ndio dalili ambazo zinakuonyesha kuwa unapungua, na wengine yamkini zimekufa. Yaani pale ndio umekufa kabisa, au zimepungua. Ukiona uzito, ukiona kwako ibada unaacha, ni unaona kawaida ndani, unakuwa kwenye hatari. Ni taa nyekundu inaanza kuwaka. Wapentekoste, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninahubiri kile Mungu ameniambia nikuambie. Ninakuambia Mungu kile ameniambia nikuambie. Situmii akili zangu, ni Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwako kuacha ibada ni kawaida, ukiona kwako kuto kuhudhuria ibada unaona haupotezi kitu. Ukiona unaingia kwenye ibada, watu wanakutana na uwepo wa Mungu, watu wanasema na Yesu, watu wanagalagala, watu wanasujudu, wanainuka, watu wanamtukuza Mungu, alafu wewe ndani hausikii chochote, ni dalili mojawapo ya kupungua au kufa kiroho. Tumaini la Mungu lipo. Yaani nazungumza dalili, lakini yuko Mungu ambaye anakwenda kuinua kitu leo, siku ya leo hapa. Tunarudi kule mwanzo katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kutembea kwenye viwango vikubwa vya kiroho, sio vidogo, vikubwa vya kiroho. Pahali popote ambako watakatifu wanakaa kumwabudu Mungu, wanasujudu, Biblia inasema hapo uwepo wa Mungu unakuwepo katikati yao. Hapo Roho wa Baba anakuwepo katikati yao. Hapo mbingu inakuwepo katikati yao. Hapo Baba anajiachilia katikati yao. Unapoona wewe ndani yako hudumiwi na kitu chochote, jiulize ndani umeanza kupungua. Unaweza kusema unazungumza nini? Kitabu kile cha Mathayo kinasema hivi, Mathayo 18:20, walipo wawili watatu, Mungu anasemaje? Yupo katikati yao. Jiulize, mbona kwangu hayupo? Yaani yuko naabudu na mtu ambaye anamiminika, analia kwa machozi na Mungu. Wewe kushoto kwako mwingine hapa yuko mkavu, mbona kwangu hayupo? Jiulize. Anapojidhihirisha kwenye ibada, watu wote Mungu amepanga kuwahudumia. Kila mmoja anapangiwa kuhudumiwa na Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye ibada, lazima kwanza ujiweke tayari kuhudumiwa na Mungu. Unapoona ukavu kwenye ibada, unapoona umeacha ibada unaona kawaida. Unapoona umeacha ibada haupotezi kitu. Unapoona umeacha ibada hujapunguza kitu. Umeanza kupoa, kupungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara ya kwanza ulikuwa ukosi ibada. Mara ya kwanza ulikuwa ukikosa ibada unasikia hukumu ndani yako. Ulikuwa ukikosa ibada unasikia maumivu, leo nimeacha ibada. Ulikuwa ukiondoka mkavu unaumia, mbona leo sijaondoka na kitu? Unamlilia Mungu wako, Mungu nimekosea wapi? Lakini majira yanapokwenda, muda unapokwenda, unaanza kuzoelea ibada. Unaona nikikosa sawa, unaona nisipohudumiwa sawa, unajihisi mkavu. Hiyo ni hatari ya Mpentekoste. Katika jina la Yesu tunakwenda kuinuka tena. Tunakwenda kuinuka tena. Tunakwenda kuinuka tena. Tunakwenda kurudi pale mwanzo kwenye shauku ya kweli ya kukaa kwenye ibada, tukaone uwepo wa Tukaone uwezo wake kwa jina la Yesu. Leo tunakwenda kupokea nguvu ya kurejesha asili ya kweli ya ibada ya Pentekoste inarudi kwako katika jina la Yesu. Yaani usipokuwa tayari utabaki hivyo hivyo tu. Dalili ya pili, unapunguza kushuhudia, kuambia watu habari za Yesu, kuambia watu Yesu anaokoa. Mara ya kwanza ulikuwa unaokoka, ulikuwa unawashuhudia watu kwa kupita kiasi. Ulikuwa unawaambia watu Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Ulikuwa unajisikia hatia unapomwona mtu mwenye dhambi, unapomwona mtu amekaa na tena dhambi, ulikuwa unajisikia ndani unaumia. Sasa ukiona ile hali ya kutokushuhudia watu habari za Yesu, ulikuwa mshuhudiaji unaleta watu kanisani wengi, lakini sasa umeacha. Ulikuwa unaleta watu, unaombea watu, umeacha, umepunguza. Ukiona hiyo dalili ujue umeanza kupoa, kupungua. Tikise ndugu yako, mwambie upo. Nitamani sana nihubiri kwa jina la Yesu pokea, na mimi natamani watu wapokee kama Yesu anavyotaka. Lakini kuna mahali mengine msingi ndio hapa unakoanzia. Mafanikio yako yanatokea hapa. Mungu anataka urudi hapa ukaone nguvu zake. Mungu anataka urudi kule ukaone yale matendo yake yale ya ajabu kayaone. Ukiona nguvu ya ushuhudiaji imepungua, ulikuwa unawaambia watu twende kanisani, ukaacha, umeanza kuleta dalili zile. Ukimwona mgonjwa wa ugonjwa fulani, ukiziona dalili unaanza kuwa na mashaka na hofu. Isaya 52 mstari wa 7, ina heri kama nini miguu hii inayopeleka injili. Sasa wewe ambaye ugusi injili, waambie watu habari za Yesu, Mungu anasema nini? Dalili ya tatu, kupunguza au kuacha katika utoaji wako. Matoleo yako, vile ambavyo ulikuwa unampa Mungu. Mwanzo ulikuwa mtoaji. Mwanzo ukisikia habari ya kitu fulani ulikuwa unatoa. Mtu anapoa kwa sababu ya mazingira. Watu wanashuka viwango vya kiroho kwa sababu ya mazingira. Kuna vitu ambavyo ulivyoanza kufanya vikakupunguza. Kuna vitu ulivyoingia tu vikaondoa uwepo wa Mungu. Kuna vitu ulivyoanza kutenda tu vikakuondolea ile shauku yako ile ya kwanza. Mazingira yanaweza yakawa sababu ya kupungua kiroho chako kikapungua. Ulikuwa mtoaji, ukisikia habari ya watu wanatoa, ulikuwa mtu wa kwanza kutoa na unajisikia ndani ya moyo wako linampa Mungu. Lakini wakati huu unaanza kuona kama uchungu wa utoa ndani. Ukitoa unaanza kupiga mahesabu ya sadaka ile niliyoitoa, ile ningefanya hivi. Ni dalili mojawapo ya kupoa au kupungua au kuelekea kufa kiroho. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Mafundisho haya ulitarajia uyakute Sunday school ya watoto wa miaka 18, Mungu anayaleta kwako uliyekuwa na miaka 42 katika jina la Yesu. Dalili ya nne, kupunguza au uzito wa kusoma neno la Mungu. Unaanza kuona neno la Mungu zito, unatamani kusoma, unakosa wakati, unakosa muda. Yaani kuna watu wameingia kwenye ibada sasa hizi ndio wamefungua Biblia, ndio wameanza kusoma neno. Lakini mwanzo haukuwa hivyo. Ulikuwa mtu wa kufungua tu sura na sura zinafutwa. Ulikuwa msomaji wa sura na sura zinafutwa. Ulikuwa mtu wa kusoma neno. Ulikuwa ukiwa unatembea unashika Biblia. Ulikuwa uko kwenye gari unashika simu unafungua Biblia. Iko wapi ile nguvu ya kwanza? Ulikuwa ukikaa usikie amani mpaka ulishike neno la Mungu uanze kusoma. Lakini majira na mazingira yalipoingia kwako, ukaanza kupunguza kusoma neno la Mungu. Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho.
Kama umelikosa hili, basi umekosa mafundisho ya Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Jambo la tano na la mwisho, kupunguza au uzito wa maombi, kuomba. Hapa unaona uzito wa maombi. Mwanzo ulikuwa muombaji. Mwanzo ulikuwa unaingia kanisani unakesha. Ulipopokea hitaji lako ukakata maombi. Mwanzo ulikuwa unawashirikisha watu wa maombi. Mwanzo ulikuwa unaona vitu ukiwa unatembea. Mwanzo ulikuwa unaomba, unatembea, unasikia kuomba. Mwanzo ulikuwa unakaa unapiga story, unasikia kutoka kuomba. Mwanzo ulikuwa umekaa unapika, unaacha kupika, unazima gesi, unaenda kuomba. Mwanzo ulikuwa umelala, unaamka usiku wa manane, unaanza kuomba. Kulipoanza kuingia mazingira fulani, ukaanza kupunguza muda wako wa kuomba. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine Mungu hatima zenu ameziweka kwenye maombi. Kuna wengine Mungu amekuwekea hatima yako kwenye ibada. Kuna wengine Mungu ameweka hatima zenu kwenye neno la Mungu. Kuna wengine Mungu ameweka hatima zenu na majibu yenu kwenye ushuhudiaji. Mungu amewekeza kule. Unapoanza kuona vinapunguzwa au unapunguza nguvu ya kuvifanya, shetani anakupa mipaka au anakuzuia kufikia kile ambacho Mungu anataka ukafikie kwenye maisha yako. Nyanyua mkono wako juu, mkono wako wa kuume. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, ninajua nilikotoka, unajua ninakokwenda. Unajua nilikotoka, unajua ninakokwenda. Inakupa nafasi yako, nipeleke ninakokwenda. Ninajiachilia kwako, nipeleke ninakokwenda. Ninajimimina kwako, nipeleke ninakokwenda, katika jina la Yesu.